Mtazamaji, ulanguzi wa watoto umekithiri sana katika jamii ambazo tunazoishi, huku idadi kuu ya madaktari na wakati mwingine hata wahudumu vilevile wa afya wakiwa ndio washukiwa wakuu ambao wanahusika katika uhalifu wa aina hii. Daktari mmoja katika kliniki ya Mponya huko sehemu ya Mwiki Kasarani pamoja na washukiwa wengine watano wamenaswa baada ya kupatikana na mtoto mwenye umri wa wiki 2. Inadaiwa kliniki hiyo inahusika katika kuwauzia wanawake ambao ni tasa watoto hao. Mary Kilobi ana taarifa hiyo kwa kina.
Sita hawa walijipata pabaya pale waliponaswa kufuatia madai ya ulanguzi wa watoto. Daktari ambaye ni mmiliki wa kliniki ya Mponya iliyoko Mwiki, wanawake wanne na mpokea wageni walinaswa baada ya maafisa wa polisi kuvamia kliniki yao walipofahamishwa kuhusu uhalifu unaoendelea katika kliniki hiyo. Katika uvamizi huo, maafisa wa polisi walimpata mtoto mwenye umri wa wiki 2 ambaye alikuwa amezuiliwa na mmoja wa wahudumu wa kliniki akidai kuwa aliletwa na mamake akitaka mtu wa kumchukua. Washukiwa hawa walishindwa kutoa maelezo muhimu kumhusu mtoto huyo. Mkuu wa polisi Kiambu Stephen Ngetich aliwaomba wazazi ambao wamewapoteza watoto wao wachanga kuzuru kituo cha polisi cha Kiambu.
So far, none. And this is what we want to inform the public, that they should come out to assist us identify these kids.
Uhalifu huu ulifichuliwa baada ya mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 48 kudai kujifungua mapacha katika kliniki hii licha ya kutokuwa na dalili za ujauzito.
We looked for her. We took over the twins. We interrogated her. Then it proved that the kids were not hers.
Mwanamke huyo kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi huku mapacha hao wakipelekwa katika makao ya watoto, uchunguzi ukianzishwa. Mary Kilobi, KTN Leo.